Na mtazamaji, tukianza taarifa zetu jioni ya leo ni kwamba Wakristo wakisherehekea siku kuu ya Pasaka, walezi pamoja na wagonjwa walio kwenye wadi ya watoto katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Bungoma wana kila nia ya kutabasamu. Hii ni baada ya kutembelewa na kina mama waliojitolea kutoa pesa zao na kuwanunulia bidhaa mbalimbali na kuwapa kama njia mojawapo ya kuwaonyesha upendo. Wagonjwa takriban 50 kwenye wadi hiyo wametaka wahisani kuingilia kati na kuwasaidia kulipa gharama ya hospitali ili waruhusiwe kwenda nyumbani. Mwanahabari wetu Janet Okumu anatukunjulia jamvi la TVmagharibi jioni na kina cha taarifa hiyo.
All the time. God is good and that is his nature. Wow.
Kina mama hao wameshukuru wahisani ambao wamejitolea kuwatembelea hospitalini, kwani wengi wao wamekaa kwenye wadi hiyo zaidi ya miezi 4 sasa, na kumtaka kiongozi yeyote kujitolea ili kuwanusuru kutoka hospitalini humo.
Hii siku kwa vile mama mmetembelea siku ya leo, tumebarikiwa kwa ile chache yenye mtuletea, tunapiga asante. Sema kweli mimi nimekaa hapa muda wa miezi 4. Sina mbele wala nyuma. Na umbali natoka huko na shilingi 500 kufika huko. Tena kwenda na kurudi mwenyewe inanishinda. Ni watoto wachanga. Yaani nimekaa mpaka ana tena inapoteza network. Sina mbele wala nyuma, sijui nipitie wapi. Lakini vile mmepanga maimu katutembelea, tunapeana shukrani.
Vilevile Pamela Mtoro amemsihi waziri wa afya kaunti ya Bungoma Daktari Andrew Wekesa Wamalwa kutopuuza kilio cha kina mama hao. Aidha amesema kuwa furaha yao ni kuona kila mwanamke anatabasamu, na kwa hivyo watafanya kila wawezalo ili kuhakikisha kina mama hao wamenusurika.
Tunakula nyumbani pia, tukuje tukule na wagonjwa wetu wakule, wakunywe kama sisi pia tunafanya kule nyumbani. Tumeacha shughuli zetu ili kuja kufanya nini? Kusherehekea pamoja.
Pia aweze kuwajibika kwa hawa mama wenye wamekaa hapa na wako na bili kubwa sana, 56,000, na mama anatoka kule mashinani, hata kuraise tu shilingi 10 ni ngumu.
Waziri, kama kuna njia yoyote, hata wawachilie waende nyumbani na waandikishe chini, kama watakuwa wanalipa pesa kidogo kidogo, wajue walipata matibabu. Wakikaa hapa hatuoni kama mnawasaidia, na akiendelea kukaa hapa tunaona anaweza pata magonjwa mengine kama alipona na bado ako hapa. Akiendelea kukaa hapa anaweza athirika na magonjwa. So tunaomba waziri wetu na pamoja na chief officer muangalie hapo.
Na Kanduyi tuna appeal our county government with our CS Nakhumicha, msaidie hao watoto wetu au mama zetu pia warudi nyumbani na wajihisi kwamba pia wao ni Wakenya na pia wao wana haki ya kuishi kama Wakenya.
Wakati huo huo, Umi Wanze ameshukuru serikali ya kaunti ya Bungoma kwa kila juhudi ambazo wamezipiga kufikia sasa, kwani kwenye wadi hiyo kuna vifaa vya kutosha. Hata hivyo, amewakumbusha viongozi walioko madarakani kuwa watoto waliokwama hospitalini humo ndio viongozi wa kesho, wafanye kila wawezalo ili watolewe.
Umi Waziri, a member of the Mulembe Women Group, Bungoma County. Na siku ya leo tumejitoa kama wamama, maana nikiongea hapa naongea kama dada, naongea kama mama na naongea kama mtetezi wa wamama. Leo tumejitoa, ni siku ya Easter, tunashukuru Mungu na ni pia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeweza kufika hapa na sadly enough tumepata kuna wazazi hapa. You can see all these parents, their kids have been discharged. Here are the children, they are well, they came when they are sick, but nashukuru Mwenyezi Mungu, madaktari wanatibu, but Mungu ndiye anaponya. Siku ya Pasaka they are very much okay. Wazazi ndo hawa, but unfortunately hawawezi toka because they have a very huge bill. Na nikiangalia hawa wazazi, they dominate the whole county. Kuna wa Kimilili, kuna wa Kabula, they are all over our county. It's just a humble request. Our CS, msichana wetu Nakhumicha, kindly please, leo ni siku ya Mulembe, we are here. Tunakuomba kama mama, hawa ni wamama, come and support them. Help, Mr. Andrew, we are calling you, please come out and assist our children. They are our nation. Hao ndio wabunge wa kesho. Our MPs, our MCAs, we appeal with you, just come out na usaidie watoto waende nyumbani.
Janet Okumu, Runinga ya Magharibi.